Tumetoka Omani kuja kushangilia Taifa Stars.
Umetoka wapi?
Omani.
Omani?
Omani hii Omani unaijua.
Umekuja kuangalia Tanzania?
Kuja kuangalia Tanzania.
Wewe unazungumziaje mchezo wa Tanzania dhidi ya DRC Congo kwa siku ya leo?
Mchezo gani?
Leo wewe unazungumziaje? Unaonaje? Unaona Tanzania watashinda au timu gani itashinda kwenye mchezo wa leo?
Ah, leo anashinda. Anashinda Kongo anakufa leo.
Kongo anakufa ngapi?
Wao wenyewe wameshinda kwa goli la kujifunga, kwa hiyo leo sisi tunarejesha goli na tunaongeza.
Unashinda ngapi leo?
Leo 2-1 mechi inaisha.
Mchezaji gani unamwona anafunga leo?
Feitoto yumo. Feitoto yumo. Na yuko mwanangu leo inshallah atacheza Tilanso.
Tilanso.
KMC.
Kutoka MC.
KMC atacheza mechi na Feitoto anafunga goli leo.
Ete.
Yeye na Mudathir Yahya kama tuliowafanya Guinea tunawafanya.
Bana, mambo vipi?
Safi sana mzee, kabisa kabisa,
Uko vizuri? Naona umefika kabisa Benjamin Mkapa kushuhudia mbungi hili la Taifa Stars na DRC Congo.
kwenye uhakika
Leo unaona tunashinda goli ngapi Tanzania?
almost goli mbili zinatosha.
Goli mbili. Unatabiri nani atafunga leo?
Yaani kwenye kusema uhakika sina, lakini Mudathir Yahya atahusika tena.
Mudathir kwa sababu Zanzibar.
Hapana, uwezo wake unaonekana uwanjani kabisa.
Uwezo wake unaonekana. Haya bwana, kila la heri.
Kwa pamoja Tanzania.
Naam, ni mashabiki hao wa Taifa Stars ambao kama ulivyosikia amesema yeye ametoka Oman kwa ajili ya kuja kuishuhudia Tanzania kwa sababu anampenda Mudathir Yahya ambaye ni mzaliwa wa pale visiwani Zanzibar. Mashabiki bado wanazidi kumiminika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Global TV, eneo la VIP kama unavyoona wamejaa kukiwa na mashabiki wengi kabisa wa kutosha. Kama ilivyo kawaida, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alinunua tiketi 20,000 ili Watanzania waweze kuja na kuingia kuiangalia mechi hii.